من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Baada ya kutanguliza jina lake Mwenyezi Mungu mrehemevu mwenye kurehemu na kumsifu kwa sifa zake za ukamilifu na kumwomba msaada na msamaha na uongofu na kumwomba tukinge kutokana na shari za nafsi zetu na vitendo vyetu viovu. Hakika aliongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna kumpoteza, na yule ambaye aliachwa na Mwenyezi Mungu katika upotevu wake baada ya kumjia haki na uongofu akakengeuka kacha mwenye kufuata, hatapata mwingine wa kumuongoza. Na shahidilia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika. Na nashahidilia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, na wapongezeni nyote namna gani mlivyoitikia muhadhara huu. Mashallah, msikiti umependeza. Allah awawekee amali yenu hii kwenye mizani yenu ya mema siku hiyo ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, tukitizama kalenda hapa mbele inatuashiria leo ni tarehe 27. Zinatubaki siku chache tu tuweze kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbe haina budi tuuzungumzie huyu mwezi. Ikhwani, laqad adhallana shahrun karimun wa musimun adhimun yu'azzimu Allahu fihi al-ajra wa yujzilu al-mawahib wa yaftah abwab al-khair fihi likulli raghibin. Shahrul khairati wal barakat, shahrul minahi wal hibat, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ndugu zanguni katika imani, tunaukaribia mwezi mkarimu, na huo mwezi ni musimu mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ananenepesha malipo ya wale wenye kufanya mema ndani ya mwezi huo. Ni mwezi wa kheri nyingi, ni mwezi wa baraka nyingi, ni mwezi wa kuzawadiana, ni mwezi wa kudhihirisha mapenzi baina yetu, na ni mwezi wa pekee ambao umetajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinati minal huda wal furqan. Huo mwezi ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremka Qur'an ili iwe uongozi kwa watu, na ni hoja zilizo wazi za uongozi na ubainifu kati ya haki na batil. Shahrun mahfufun birahmati wal maghfirati wal itiqu minan nar, ni mwezi ambao umejawa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi wa msamaha, ni mwezi wa kuwatoa watu ndani ya moto na kuwapeleka ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na zilikuja athari nyingi, zilikuja kuuzungumzia mwezi huyu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar wa sufidat shayatin. Mwezi wa Ramadhani unapoandama tu, basi milango ya pepo inakuwa wazi, milango ya moto inafungwa, mashaitani hufungwa mapingu. Inama tufatah abwab aljanna fi hadha shahri likathrati al-a'mali saliha wa targhiba lil'amilina. Milango ya pepo inakuwa wazi sababu gani? Kwa kuwa matendo mazuri, matendo ya kheri yanakuwa ni mengi, na wenye kuyafanya wanakuwa na ile shauku na raghaba ya kuyafanya. Watughallaq abwabu nari liqillati almaasi min ahli aliman, ama milango ya moto inafungwa kwa ule uchache wa maasi ndani ya mwezi huo wa Ramadhani. Watusafadu shayatin fatughallu fala yakhlusuna ila ma yakhlusuna ilayhi fi ghairihi, ama mashaitani hufungwa mapingu ili wasiwi na ile nguvu ya kuweza kutushawishi ndani ya mwezi huu. Basi ndugu zanguni katika imani, mwezi huu wa Ramadhani kuna ibada ambayo ni lazima ndani ya mwezi kama huyu, kuanzia mwanzo wa Ramadhani hadi mwisho. Na ibada kama hii ni lazima kwa watu gani? Ni lazima kwa watu wenye sifa tano. Sifa tano wanaume, kisha kwenye wanawake inaongezeka ya sita. Ibada hiyo ambayo ni swaumu ilikuja kuwa lazima ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mtu mwenye sifa tano akiwa ni mwanamume. Sifa ya kwanza kabisa awe ni Muislamu. Muislamu. Hakuna funga ama swaumu ya kafiri, kwa kuwa kafiri sio mtu wa ibada. Uwe kwanza Muislamu, sharti ya kwanza. Sharti ya pili, al-aqil, uwe na akili timamu. Funga ni wajibu, ni lazima kwa yule mwenye akili timamu. Hakuna funga kwa mwenda wazimu. Rufi alqalam an thalathin, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu. Akiwa mwenda wazimu hana funga, huyu haandikiwi chochote. Akisha sifa ya tatu, albaligh, uwe baligh. Hakuna funga kwa kitoto kidogo. Kitoto kidogo si lazima kwake kufunga, lakini msiwakatalie watoto wenu kufunga, kwa kuwa ukimkatalia mtoto kufunga unajidhulumu kwanza wewe nafsi yako na unamdhulumu mtoto. Wewe unajidhulumu vipi? Kwanza huyu mtoto akifunga, kwa kuwa yeye bado hajafikia umri wa kuandikiwa thawabu, zile thawabu zinakuja kwako wewe. Sasa ukimkatalia zile thawabu hauzipati. Na vile vile unamdhulumu huyu mtoto vipi? Kwa kuwa unamnyima, unamkataza, yani anakosa yale mazoea ya kuizoea funga. Kwa kuwa akifunga na zoea, atakuja kufikia umri wa kufunga ameshazoea. Albaligh, mtu mzima. Na hapa alama za mtu ambaye ameshakuwa mzima, mtu mkubwa ambaye analazimika kufunga kwa mwanamume ni mbili. Kwanza, endapo kijana utaanza kujiotea, basi wewe ushakuwa baligh. Na ukianza kuona zile nywele za sehemu ya siri, pia unakuwa ushakuwa baligh. Na mwisho kabisa miaka 15, ukieneza miaka 15 basi wewe ushakuwa baligh, bimaana unalazimika kuzifanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa mwanamke linaongezeka la tatu ambalo ni akivunja ungo. Mtoto wa kike akivunja tu ungo tu basi, akivunja ungo na miaka 9 basi yeye ashakuwa baligh, ashakuwa mtu mzima. Kwa hivyo albaligh, mtu mzima, mtu ambaye ameshakamilika. Na sifa nyingine ya nne, almuqim, ambaye yuko nyumbani, hapana si msafiri. Wakati funga mwezi wa Ramadhani unakukuta wewe hauko msafiri, uko nyumbani, unafanya shughuli zako za nyumbani kawaida, kisha unarudi, basi wewe funga kwako inakuwa ni lazima. Ama kwa msafiri, msafiri ameruhusiwa kula mchana. Kwa hivyo, ama sifa ya tano, as-sahih, mwenye afya nzuri. Basi mwezi wa Ramadhani ukikukuta wewe una hizi sifa tano, basi wewe funga kwako inakuwa ni lazima. Wewe ni Muislamu, wewe ni aqil, wewe ni baligh, wewe ni mqim, wewe ni una afya nzuri. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, faman shahida minkum shahra falyasumu, ambaye mwezi wa Ramadhani utamkuta yeye yuko katika hali nzuri, basi afunge. Mwenye hali nzuri ni huyu mwenye hizi sifa tano: almuslim, alaqil, albaligh, almuqim, as-sahih. Ama kwa mwanamke inaongezeka la sita, atahir, uwe tahir mwanadada. Hizi tano na ya sita ya tahiri, mwezi wa Ramadhani ukikukuta hauko katika hali yako ya kike, basi wewe funga kwako ni lazima. Sasa tuingie kwenye kiini cha mada yetu. Mada yetu ni ubora wa swaumu ya Ramadhani. Ubora wa swaumu ya Ramadhani ndo kiini cha mada yetu ya leo. Ikhwani, i'lamu anna sawma min afdali al-ibadat wa ajalli ta'at jaat bifadlihi al-athar wa nuqilat fihi baina an-nasi al-akhbar. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kuwa swaumu Ni miongoni mwa zile ibada kubwa kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Na kufunga vile vile, ndugu zangu Waislamu, ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ya juu. Famin fadaili sawm, miongoni mwa ubora wa funga, anna Allah katabahu ala jami'il umam wa faradahu alaihim. Miongoni mwa ubora wa funga ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutulazimisha sisi peke yetu umati Muhammad kufunga, bali na umati waliotangulia na wao pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalazimisha kufunga kutokana na ubora wa saumu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mliamini mmelazimishwa kufunga kama jinsi walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili muwe wacha Mungu. Wa min fadaili sawm fi Ramadan annahu sababun limaghfirati dhunub wa takfiri sayyiat. Na vile vile miongoni mwa ubora wa funga ni kuwa swaumu ni moja miongoni mwa sababu za kusamehewa madhambi na kufutiwa makosa. Fa fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga funga ya Ramadhan kwa iman, bimaana imanan billahi wa ridan bi fardiyati sawmi alayhi, yani unafunga kwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kuridhia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaban bithawabihi wa ajrihi wa lam yakun karihan li fardhihi, na unafunga kwa kutaraji thawabu na ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usidi mwenye kuchukizwa na amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiwi na shaka kunako thawabu na ujira, ujue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima atakulipa. Fa inna Allah yaghfiru lahu ma taqaddama min dhanbi, mja kama huyu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamsamehe zile dhambi alizozitanguliza. Wa min fadaili sawm anna thawabahu la yataqayyadu bi'adadin muayyanin bal yu'ta saim ajrahu bighairi hisab. Na vile vile miongoni mwa ubora wa funga ama saumu ni kuwa idadi ya malipo ya funga haijulikani. Yani hakuna idadi maalumu ya thawabu ambazo atazipata mwenye kufunga, bali mwenye kufunga anapewa thawabu bila kipimo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hadithi Qudus, kullu amalin bin adama lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bi, matendo yote ya mja ni ya kwake isipokuwa funga. Bimaana swala ambazo unaziswali malipo yake yanajulikana. Zaka, ukitoa zaka, ukienda hija, yani ibada zote ambazo utakazozifanya malipo yake yanajulikana. Alhasanatu bi'ashari amthaliha ila alhasanatu bi'ashari amthaliha ila 700 dhif ila adhafi kathira. Unaweza ukafanya jema limoja Mwenyezi Mungu akakulipa mara 10 na zaidi ya mara 10 hadi mara 700 na zaidi ya mara 700. Kutokana na jinsi unakwenda unapendezesha ibada hiyo, Mwenyezi Mungu uwezo huwa nao akakulipa mara 10 na mfano wake na zaidi ya mara 10 na hadi mara 700. Lakini funga sio hivyo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa sauma, isipokuwa funga. Funga sio hivyo. Wa ana ajzi bi, mimi ndo nalipa funga. Kisha hii hadithi ndugu zangu Waislamu inatuonyesha ubora wa funga kwa kupitia njia nyingi. Hii hadithi inatuonyesha ubora wa funga kwa kupitia njia nyingi. Anna Allah ikhtasa li nafsihi sawm min bayni sa'iri al-a'mali wa dhalika li sharafihi indahu wa mahabbatihi lahu wa dhuhuri al-ikhlas lahu subhanahu fi li'annahu sirri baina al-'abdi wa rabbih. Kwanza, faida ya kwanza ambayo tunaipata katika hadithi hii ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejihusisha funga kuliko matendo mengine. Amejihusisha funga kwa sababu gani? Kwa ile sharafu na ile nafasi na kile cheo cha funga, bimaana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala funga ina nafasi, ina daraja yake kubwa. Wa mahabbatihi lahu, na ibada ya funga ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda sana. Wa dhuhuru al-ikhlasu lahu, Na mja endapo unafunga basi wewe unakuwa umeonyesha ikhlasu ya hali ya juu, kwa kuwa funga swaumu ni siri ambayo inapatikana kati ya mja na Mola wake. Ndiyo, funga ni siri kwa sababu wewe unakwenda una uwezo wa kujificha sehemu ukala ukanywa ukatuambia kuwa wewe umefunga, hakuna ambaye atajua kama wewe hukufunga. Kwa hivyo, na ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani umekuja kutulea kunako kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, ikiwa mwezi mzima umeweza kuswaumu vilivyo, ukachunga siri yako hiyo mwezi mzima, vipi baada ya Ramadhani utashindwa kuwa unahifadhi siri za watu? Kwa hivyo funga ni siri ambayo inapatikana kati ya mja na Mola wake. Ama njia ya pili ambayo hii hadithi ilikuja kutuonyesha ubora wa funga, anna Allah qala fi sawm wa ana ajzibi, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema mimi ndo nalipa funga. Faadafa aljazaa ila nafsihi alkarima lianna al'amala saliha yudha'afu ajraha bila adadi. Bimaana Mwenyezi Mungu akajihusisha malipo ya funga kwake yeye, kwa kuwa matendo mengine idadi ya thawabu inajulikana, alhasanatu bi'ashari amthaliha ila 700 dhifi ila dhafi kathira. Matendo mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukulipa mara 10 na zaidi ya mara 10 hadi mara 700 na zaidi ya mara 700, lakini Mwenyezi Mungu anasema saumu ni ya kwangu mimi. Akajihusisha malipo ya funga kwake yeye, yeah. Fa amma sawma fa inna Allah adafa aljaza alayhi ila nafsihi min ghairi i'tibari adadi. Maana Mwenyezi Mungu akajihusisha malipo ya funga na wala hakutaka kutuambia ni funga mja ukifunga utalipwa thawabu kiasi gani, hakutaka kutuambia. Bimaana funga ina malipo makubwa. Na vile vile hii hadithi tukiendelea huku chini, kuna nafasi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anna sawma junna, funga ni kinga, ai wiqayatu wa yaqi swai min al-laghwi wa rafath. Yani funga ni kinga, inamkinga mwenye nayo kutokana na maneno ya upuuzi, kutokana na maneno machafu na matusi na hali kadhalika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa idha kana yaumu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, umoja wenu akiwa amefunga basi asizungumzi maneno machafu, asitukanane, wala yaskhab, wala asifoki. Kwa hivyo hizi ni adabu za funga. Wayaqihi aidan minan nar, na vile vile funga inamproteje mwenye nayo na moto wa jahannam. Na vile vile katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anna khulufu fami saim atyabu inda Allah min rihil miski li'annaha min athari siyam. Akatuambia kuwa harufu ya kinywa mwenye kufunga ni nzuri sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko rehe ya miski. Ile harufu ambayo kama umeshinda na swaumu, kuna harufu mbovu ambayo huwa inatoka kinywani. Ile harufu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nzuri sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko rehe ya miski. Kwa sababu gani? Li'annaha min athari siyam, kwa kuwa ile rehe mbovu imekutoka kwa kuwa umefunga. Fikirieni ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho rehe tunasikia sisi ni mbovu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa yenye kumpendeza. Kwa sababu gani? Li'annaha min athari siyam, kwa kuwa imekutoka kwa ajili ya funga. Umefunga ndio maana ile rehe ikakutoka. Sasa madama ile hiyo rehe imekutoka kwa kuwa umeswaumu na swaumu ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu inampendeza, na ndio maana hiyo rehe inakuwa ni yenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha dalilun ala adhimu sha'ani siyam inda Allah, na hiyo ni dalili tosha ya kuonyesha cheo na daraja na nafasi ya funga mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika hii hadithi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anna liswaim farhatan, ya kuwa mwenye kufunga anazo furaha mbili, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Furaha ya kwanza anaipata pale anapofungua, na furaha ya pili ataenda kuipata yaumul qiyama, siku ambayo atakutana na Mola wake. Ama farhuhu inda fitrihi fayafrah bima an'ama Allahu alayhi min alqiyam biibadati siyam alladhi huwa min afdal al'amali saliha. Ama furaha ambayo utakwenda kuipata hapa, furaha ambayo unaipata hapa duniani wakati wa kufungua ile siku ya Laidi, Unakuwa ni mwenye kufurahi kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha kuweza kuitekeleza ibada ya funga mwezi mzima, ambayo ni ibada ambayo tukufu, ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Na vile vile unakuwa ni mwenye kufurahi kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarudi kukuhalalishia yale mambo ambayo yalikuwa ni haramu mchana wa Ramadhani. Yale mambo ambayo yalikuwa ni haramu mchana wa Ramadhani anarudi kuwa halali, mfano kula na kunywa, kuandamana wanawake kwa wanaume, yani hayo mambo yanarudi kuwa halali mchana hali ya kuwa ndani ya Ramadhani yalikuwa ni haramu. Ama furaha wakati yaumul qiyama, wakati utakutana na Mola wako, unakwenda kufurahishwa na ile funga yako. Endapo Mwenyezi Mungu atakuonyesha malipo ya ile funga ambayo umeifunga, basi utakuwa ni mwenye kufurahi sana. Hapa akatuandikia shekhe wetu Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen katika kitabu Majalisu Shahru Ramadan, akatuambia kuwa yani akataka kutupigia picha yani tutizame ukubwa wa thawabu ambazo anazipata mwenye kufunga. Akatuambia kuwa siku ya Kiyama kuna mtu ambaye atakuja ameswali sana, anakuja na thawabu nyingi, amefanya ibada nyingi, ameswali, ametoa zaka, amefunga, atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu na mamilima ya mathawabu. Kisha paje jamaa wamziwie, wamwambia huyu mtu hawezi kuingia peponi kwa kuwa ametudhulumu, ametufanyia kadha wa kadha. Basi Mwenyezi Mungu awaambie wale watu, basi chukueni, jilipeni, chukueni thawabu, jilipeni katika thawabu zake. Waanze kuchukua, kila mmoja achukue. Wakitaka kugusa kwenye thawabu za funga, Mwenyezi Mungu awakatalie, waambie hapana, funga ni ya kwangu mimi, chukueni hizi zingine, lakini funga msigusi. Wachukue, jamaa abaki na thawabu za funga peke yake. Kisha Mwenyezi Mungu amuingize peponi kwa kupitia thawabu za funga. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, funga swaumu ina ubora mkubwa sana ndugu zanguni katika imani. Na vile vile katika hii hadithi, wa fi hadha alhadith irshadu lisaim idha sabahu ahadun au qatalahu an la yuqabiluhu bimithli. Na ndani ya hadithi kuna maonyo ama ushauri, endapo mtu atakuchokoza na wewe umefunga, an la yuqabiluhu bimithli, basi usini mwenye kujibizana naye. We kama umefunga kaja mtu anakugombeza, anataka mgombane ama mshwane, usimjibu, usini mwenye kujibizana naye Lialla yazdada sibabu alqital, ukishindana naye utaongeza ule ugomvi na kadhalika. Bali khubiruhu annahu swaim, bali mwambie kuwa wewe umefunga. Akija mtu anakuatakia anataka labda mgombane na kadhalika, mwambie mimi nimefunga. Tena mwambie mara mbili, mimi nimefunga. Na kumwambia kuwa umefunga ni alama ya kuwa wewe kwanza hautaki ugomvi na yeye, na vile vile unakuwa umeheshimisha hiyo funga yako. Ikhwani, fawaidu sawm la tudraku hata yaqumu saim biadabihi. Ndugu zanguni katika imani, faida za funga ama ujira wa funga hatuwezi tukaufikia mpaka mwenye kufunga ahakikishe ametekeleza adabu za kufunga. Wakati umefunga usini mwenye hasira hasira, usini mwenye kugombana, uwe mtulivu na mstaarabu. Hivyo fajtahidu fi tiqani siyamakum wa hifdh hududi. Kwa hivyo tujitahidi katika kupendezesha funga zetu, na vile vile tujitahidi katika kuchunga mipaka ya funga. Ama katika kumalizia, vile vile miongoni mwa ubora wa funga ni kuwa funga swaumu itatuombea msamaha siku ya Kiyama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asiyam wal Qur'an yashfa'ani li'abdi yawm al-qiyama, yaqulu siyam ay rabbi mana'atuhu at-ta'am wa shahawat bin nahar fashafi'ni fi, wa yaqulu al-Qur'an mana'atuhu an-nawma bil-layli fashafi'ni fi, fayushafa'an. Kwa hivyo funga, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, swaumu na Qur'ani vitamuomba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, vituombee msamaha. Swaumu itamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wangu, hakika huyu mtu nimemkataza kula na kunywa mchana mzima wa Ramadhani, nikamkataza matamanio yake kwa mke wake ama kwa mume wake. Sasa nipe ruhusa nimuombee msamaha huyu. Akisha Qur'ani vile vile imwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, huyu nimemkataza usingizi wake usiku mzima alikuwa akisoma Qur'ani, sasa nipe ruhusa niweze kumwombea msamaha. Fayushafaani, kisha Mwenyezi Mungu Atavipa ruhusa viweze kutuombea msamaha, Qur'ani na funga. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atauweka mbali uso wake na moto wa Jahannama umbali wa miaka 70. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yasumu abdun yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm an-nara an wajhihi 70 kharifan. Hafungi mja siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu atauweka mbali uso wake na moto umbali wa miaka 70. Umbali wa miaka siku moja tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anauweka uso wako na moto umbali wa miaka 70. Na vile vile miongoni mwa ubora wa funga ndugu zangu Waislamu ni kuwa hakuna kitendo ambacho kinalingana, hakuna ibada ambayo iko sawasawa na swaumu. Anatuambia Abu Amama, ataitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam faqultu murni bi'amalin yudkhilni aljanna qala alayka bisawm fa innahu la idla lahu thumma ataituhu thaniya faqala alayka bisawm. Abu Amama anatuambia siku moja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niambie ibada ambayo inaweza nikaifanya mimi inaweza kuwa ndio sababu ya mimi kuingia peponi. Mtume akamwambia shikamana na funga, kwa kuwa hakuna kitendo ambacho kiko sawasawa na funga. Kwa hivyo huyu Abu Amama akamwendea tena turu ya pili akamwambia hivyo hivyo, Mtume akamwambia shikamana na funga. Kwa hivyo tushikamane na swaumu ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa hakuna kitendo ambacho kiko sawasawa na funga. Kwa hivyo naona muda wangu umekwisha. Khairul kalam maqalla wa dalla, mazungumzo mazuri ni yale machache machache yenye dalili. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu